Chama cha Mapinduzi CCM ni chama kinachotawala nchini Tanzania ambacho kimekuwa na ushawishi mkubwa katika siasa, utawala na maamuzi makubwa ya kitaifa tangu kuzaliwa kwake mwaka 1977. Hivi karibuni kumekuwepo na mijadala mikali miongoni mwa Watanzania, hasa kutoka kwa wanaharakati, wanasiasa wa upinzani na wananchi kwa ujumla, wakishangaa kwa nini CCM inafanya marekebisho ya katiba yake ya chama, lakini inapobainisha haja ya kufanyiwa mabadiliko katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama hicho huonekana kuwa kigumu na sugu katika kusikiliza hoja hizo.
Na naomba niwapitishe kwamba kwa nini tunafanya mkutano mkuu maalum kwa njia ya mtandao. Ipo katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei 2025. Ibara ya 99 inasema kutakuwa na vikao vifuatavyo vya CCM vya taifa: mkutano mkuu wa CCM taifa, halmashauri kuu ya CCM taifa, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa, kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM taifa, sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM taifa, sekretarieti ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM taifa Zanzibar, kamati ya wabunge wote wa CCM, kamati ya wajumbe wote wa baraza la wawakilishi wa CCM kule Zanzibar. Namba mbili yake, vikao vilivyoainishwa chini ya ibara ya 99(1) a hadi f ya katiba hii vinaweza kuendeshwa kwa njia ya mtandao endapo kuna ulazima wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwenye katiba yetu sisi tunaruhusiwa kwa vikao hivyo kufanya mkutano kwa njia ya mtandao. Na ajenda kubwa ya mkutano mkuu huu maalum ni marekebisho madogo ya katiba.
Kwa namna nyingine ni kwamba kwa nini CCM iko tayari kila mara kufanya mabadiliko ya katiba yake ya chama, lakini inapofikia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama hicho kimekuwa kikionekana kichwa ngumu? Sababu ya msingi ya mjadala huu ni kwamba katiba ya chama ni ya ndani, inahusu utendaji wa chama chenyewe, wakati katiba ya Jamhuri ya Muungano ni nyaraka mama ya taifa inayoathiri maisha ya kila Mtanzania bila kujali itikadi ya chama chake.
Dunia inabadilika na chama hiki kinathibitisha ukongo wake, uimara wake na kwenda na wakati. Kwa hiyo na sisi tunaheshimu katiba yetu, inatupa mamlaka hayo ya kuweza kufanya mikutano iliyotajwa katika ibara ya 99(1) A mpaka F na kifungu cha pili kwamba mikutano hiyo inaweza ikafanywa kwa njia ya mtandao.
Hali hii ya CCM kuwa wepesi katika kufanya marekebisho ya katiba yake, lakini kuwa sugu kwa mabadiliko ya katiba ya taifa inazua maswali ya uhalisia wa dhamira yake ya kisiasa na utashi wa kweli wa kidemokrasia.
Ambayo hatua ya kwanza na muhimu ilikuwa ni kwa kuundwa kwa Committee of Experts, kamati ya wataalamu ambayo ingewianisha katiba pendekezwa, katiba ya sasa na rasimu ya Jaji Warioba ili kupata draft moja ambayo itakwenda kwa wananchi kwa ajili ya kupigiwa kura. Lakini tunafahamu na jana tumejadili hapa kwa kina kwamba inawezekana mchakato wa katiba ukawa mrefu na unaweza ukarefushwa ama na michakato yenyewe kisheria na kadhalika. Lakini na kile alichokisema jenerali jana kwamba badala ya kuwa taifa la kujadiliana tumegeuka kuwa taifa la kuzomeana.
Mosi, CCM inafanya marekebisho ya katiba yake ili kujihifadhi kisiasa. Mara nyingi mabadiliko hayo hujikita katika kuhakikisha viongozi waliopo madarakani wanabakia katika nafasi zao au kuweka mazingira Yatakayorahisisha kushinda uchaguzi. Marekebisho hayo hufanywa kwa haraka kwa kutumia vikao vya ndani kama Halmashauri Kuu ya Taifa NEC au mkutano mkuu wa chama. Hili linaashiria kuwa chama hicho kina uwezo mkubwa wa kusimamia mchakato wa mabadiliko endapo tu kinaona kuwa na maslahi yake binafsi yanayopaswa kulindwa.
Wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kidumu chama au tunasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi ndugu Polepole, ndugu yenu, leo nikasema niseme nanyi kwa kifupi. Kwanza, poleni na msukosuko, poleni na unaoonekana mtikisiko, wala haupo. Mimi mwenzenu nimefikia uamuzi wa kusema nijitoe mhanga kusimama miongoni mwenu na kusema kuna mambo hayako sawa, yako vibaya, tuyarekebishe kwa ustawi wa chama chetu. Chama hiki cha Mapinduzi kinapokuwa imara na madhubuti ni baraka kwa nchi yetu ya Tanzania. Chama hiki cha Mapinduzi kinapokuwa dhoofu, legelege na wajanja wachache, mimi nawaita wahuni, wanapokuwa wanakuwa wamekipiga kopi, shughuli zote zinafanyika nje ya chama na kimedhoofika, kinakuwa laana kwa nchi yetu. Mimi najua wanachama wa kawaida wa CCM hawakubaliani chama chetu kinapodhoofishwa makusudi kwa maslahi ya watu wachache.
Pili, kuhusu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hali ni tofauti. Katiba hii imekuwa ikilalamikiwa kuwa na mapungufu mengi, kuanzia mfumo wa madaraka makubwa ya rais, kutokuwepo kwa uwajibikaji wa vyombo vya dola, hadi ukosefu wa usawa katika muundo wa muungano kati ya Tanzania Bara na Zanzibar. Hata hivyo, mara nyingi CCM hushikilia kuwa katiba ya sasa inatosha au huwekwa vikwazo katika mchakato wa kuikamilisha katiba mpya iliyoanzishwa kupitia tume ya jaji mstaafu Warioba.
Wanajua wananchi walikuwa na mawazo mengi mazito kuhusu maadili. Popote tulipokwenda, wananchi waligusia swala la kuporomoka kwa maadili, na ndiyo imesababisha kuna matatizo mengi. Ukiangalia haya matatizo ya kuenea kwa kasi sana, kwa ukubwa sana juu ya rushwa, ufisadi na mengine yanatokana na kuporomoka kwa maadili. Na kama mkiangalia rasimu ilikuwa imetia mambo ya msingi ili kujenga taifa lenye maadili. Kwanza kabisa imeweka tunu. Mkiziangalia zile tunu ni kwamba inaweka msingi wa taifa lenye maadili. Ndio ilikuwa maana yake kwamba unakuwa na taifa ambalo linaamini katika mambo ya msingi fulani, iko kwenye tunu. Na ili tunu zile tuweze kufanya hivi, katika rasimu kuna sehemu inazungumzia misingi ya uongozi na miiko ya uongozi, imo katika rasimu. Sasa maeneo haya mawili, eneo la tunu, eneo la misingi ya uongozi na miiko ya uongozi, kuna mambo mengi yalinyofolewa, mwisho ikaonekana kwamba haya.
Ukimya huu au upinzani wa mabadiliko ya katiba ya taifa ni ishara ya hofu ya kupoteza udhibiti wa kisiasa. Tatu, Chama cha Mapinduzi CCM kinaona kuwa mabadiliko ya katiba ni hatari kwa uhai wake wa kisiasa. Katiba mpya ya wananchi inaweka wazi misingi ya uwazi, uwajibikaji na usawa wa vyama vya siasa. Hii ina maana kwamba nafasi ya CCM ya kuendelea kutawala bila ushindani wa haki inaweza kuathiriwa. Hivyo chama hicho huona mabadiliko hayo kama tishio na sio fursa tena.
Kinachowatia viongozi walio kwenye kiti off ni nyota ya watu fulani. Bwana asifiwe. Kinachowatia viongozi walio mamlakani ofu ni nyota, na nyota ya mtu fulani ikionekana ni kama inakwenda kuchukua uongozi, wanainuka. Kilichomfanya Herode kuogopa Yesu ni kwamba aliambiwa Yesu atakuwa pia mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo akawa anamtafuta amuue, akaulizia habari, akataka kumuua. Hasa ndugu zangu wa Tanzania na mama, mimi nachowaomba msiwe na hofu, kwa sababu hatimaye Herode aliondoka na Yesu akatawala, hata leo anatawala. Sasa kile wanachojaribu kuzuia akizuiriki, kwa maana akina wakati. Unaweza ukafikiri na ukadhani leo umefunga, lakini kesho kikiinuka, kitainuka na maisha yako.
Nne, ni muhimu pia kutambua kuwa mabadiliko ya katiba yanahitaji ridhaa ya wananchi kupitia kura ya maoni. Hili ni jambo la kidemokrasia, lakini linaweza kuwa gumu kwa chama kinachotegemea mifumo ya udhibiti wa mamlaka. CCM licha ya kujitangaza kuwa ni chama cha wananchi, mara nyingi huogopa kuwapa wananchi sauti halisi kwa hofu ya kupingwa au kupoteza ushawishi wake.
Lakini siwezi kusema nikiwa balozi, mama huyu ananipa mimi kula na familia yangu. Siwezi tena kuwa na kula vya mama alafu naenda kusema hii kukosoa chama. Kwa nikikosoa chama namkosoa na yeye, nikikosoa serikali namkosoa na yeye. Sasa siwezi kuwa nakula vyake alafu namkosoa.
Hii sentensi imenitisha zaidi kwa sababu kama utaogopa kumshauri rais kwa faida ya nchi, kisa anakupa wewe kula, tafsiri yake ni kwamba ile timu ambayo rais huwa anaichagua kwa ajili ya kutekeleza masuala yake, huwa kazi yake ni kutekeleza masuala ya rais hata kama ni mabaya. Na hii kauli ya Humphrey Polepole kwamba alikuwa anaogopa kumshauri rais kwa sababu anampa kula yeye na familia yake, ndio anakuja kupiga mstari wa kusisitiza ile hoja yangu kwamba mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya anayechaguliwa na rais hatekelezi masuala ya raia katika sehemu anakopelekwa, bali huwa wanatekeleza masuala ya rais. Kumbuka, hichi ndicho kilio changu kwamba huyu titiri wa machawa wanaochaguliwa na rais ni hatari sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa nini? Nataka nirudi pale pale. Mfumo wetu wa kiuongozi tumeandikiwa, sio wa kwetu. Tumeuchukua kwa mkoloni na tunaenda nao. Watu wachache wanachukua hatima ya taifa zima. Ni hatari sana ndugu zangu. Nchi ya Tanzania sio kama Burundi. Nchi ya Tanzania huwezi kuiongoza kama Rwanda. Nchi ya Tanzania ni kubwa sana. Ni lazima tuwe na mfumo wetu wa kiuongozi utakao spidi maendeleo.
Kwa kumalizia ni kwamba hali hii ya CCM kuharakisha marekebisho ya katiba yake ya ndani, lakini kusuasua katika mchakato wa katiba ya kitaifa inaacha maswali mazito kuhusu dhamira yake ya kweli ya kujenga taifa la kidemokrasia lenye uwazi na haki kwa wote. Ni wazi kuwa mabadiliko ya kweli yanapaswa kuanzia kwa wananchi na sio tu kwa ajili ya uhai wa chama. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mali ya Watanzania wote, si ya chama chochote. Hivyo basi, wakati umefika kwa CCM na viongozi wake kuelewa kuwa hatima ya taifa hili haiwezi kufungamanishwa na maslahi ya chama, bali na matakwa halali ya wananchi.
Katiba mpya ni jambo jema, lakini kama chuo kikuu sio panacea ya kutoa matatizo ya nchi. Hiyo mlijue.
Na siasa, kuna taktiki katika siasa. Ni lazima ujipange, unapita wapi, maanake ni mchakato, sio tukio. Mimi kama mwana CCM nimehimiza kwa muda mrefu, kuna mabadiliko ya katiba, mimi nayatafuta. Mimi sitafuti KATIBA MPYA, natafuta mabadiliko ya katiba. Kwa mfano, kuruhusu mgombea binafsi. Nimesema na naendelea kusema kwamba huwezi kuwa na utawala bora katika nchi hii kama vyama vya siasa vitaendelea kuhozi na kunyanyasa watu wenye mawazo huru. Nimelisema hili juzi, mlikuwa na mdahalo mwingine kule kule kwenye pale ambapo amesema papo na majaraba ile New Hall kule New Library. Manake unapokuwa na mgombea binafsi sio kwamba vyama vya siasa vitatoweka, lakini hofu ndani ya vyama vya siasa itatoweka, unyanyasaji ndani ya vyama vya siasa utatoweka. Mnaona yanayoendelea Chadema sasa hivi, si yako wazi? Kwa hiyo mnaona kwamba kuna matatizo mengine unapokwenda kuchuma matunda kwenye mwembe, take the low hanging fruits. Sio unatafuta kule kwenye ncha ile embe ndio unagangana nalo, wakati mwingine yako chini unakwenda tu na kuna vitu vingine ambavyo low hanging fruits ambazo tungeweza kwenda nazo. Kwa hiyo ninyi kama vijana, nataka muwe na mawazo ya kisasa ya kusaidia hili taifa. Sisi wazee tumechoka.
Mabadiliko ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio suala la hiari ya chama tawala, bali ni haki ya wananchi kama sehemu ya mkataba wao na dola. Mnamo mwaka 1991 katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, ninanukuu, "Ukiona serikali au chama hakitaki kuhojiwa, basi ujue kuna tatizo. Katiba siyo ya watawala, ni ya wananchi." Mwisho wa kunukuu.